Tunaona kwamba mtunga zaburi huyu anaendelea kusema kwamba kazi yenu ni bure mnapoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya! Kwamba kazi yenu ni bure. Hata ninapokesha nikitafuta, nisipoendelea kumkaribisha huyu Mungu na kumpa nafasi ya kwanza, hiyo itakuwa ni kazi ya bure. Mstari wa 3 tunaona kwamba anasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa wale ambao wanaendelea kumtumainia Mungu, wale ambao wameendelea kumkaribisha na kumfahamu na kujua kwamba hakuna chochote nitakachoweza bila huyu Mungu. Vile ambavyo tumeona Higa, mtoto wa rafiki yetu wa kanisa hili sana, ambaye ametutia moyo, amejua kwamba hata kazi hii nisipomtolea Mungu na kushukuru ni kazi ya bure. Amekuja akasema lazima nikaweze kumtanguliza Mungu, nikaweze kumpa Mungu nafasi ya kwanza, nikijua kwamba yeye ndio amenifanyia hayo yote. Kwa hivyo tunastahili kujua kwamba huyu Mungu ni Mungu mwema na ni Mungu wa maisha na ni Mungu ambaye atakuwa ulinzi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu akiwa ulinzi tayari tuko salama. Mungu akiwa upande wetu, nani atakayetudhuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukiwa na ulinzi wake Mungu tuko salama. Tukiwa tunaendelea kujua kwamba yeye ni Mungu atulindaye, yeye ni Mungu anayetujengea familia zetu, tuko salama. Maana dunia, wapendwa, imeharibika. Dunia imepotoka. Dunia imepasuka mahali. Wazazi wanalia, wamama tunalia, serikali inalia, lakini sisi watu wa Mungu tukaweze kuweka tumaini letu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata mtoto mdogo wa class 5 anafuta bangi. Si dunia imepasuka? Utapata mtoto mdogo anaweza kukuambia mambo ukashindwa, na huyu ni mtoto ama ni mtu mzima? Kwa hivyo dunia imepasuka, wapendwa. Tukaweze kumwita Mungu akaweze kuwa ulinzi kwa watoto wetu, katika nyumba zetu, katika kazi zetu. Mungu akaweze kuwa mlinzi. Atakapokuwa mlinzi, watoto wetu watapona. Atakapokuwa mlinzi, ndoa zetu zitapona. Atakapokuwa mlinzi, ni kwamba tutapona na magonjwa haya yamekuja ya siku hizi. Maisha yamebadilika. Unakuta mtoto mdogo unasikia ako na pressure, mwingine ako na diabetes. Wapendwa, tumrudie Mungu akaweze kuwa mlinzi wetu, akaweze kuwa kinga yetu, akaweze kuwa mjenzi wa familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yameendelea kubadilika. Mambo yameendelea kuwa ya kushangaza. Watoto wetu wamekosa heshima kwa wazazi wao. Sisi tulipokuwa tukikua hatungeweza kujibizana na wazazi wetu, lakini leo hii unakuta mtoto mdogo anamjibiza mama ni kama rika lake. Ndiposa tunasema wapendwa, tukaweze kumkaribisha Mungu akaweze kuwa mlinzi na mjenzi katika nyumba zetu.